Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz na hii taarifa ya LEMUTUZ kufariki dunia. So kama nilivyokwisha kukwambia kwamba LEMUTUZ kiukweli alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu ambaye anafahamiana na mastaa wengi sana, karibu wote wa hapa nchini Tanzania, na walikuwa wakisaidiana katika mambo tofauti tofauti. Kwa maana yake kila mmoja ameguswa kwa engo yake, na Diamond Platnumz alikuwa pia ni mmoja kati ya watu wa karibu sana na LEMUTUZ, na walikuwa pia wakifahamiana na kushauriana katika vitu mbalimbali. So kiukweli ameweza kuguswa sana na issue ya msiba huu wa LEMUTUZ. Imetokea ghafla, kila mmoja anashangaa, kila mmoja anabaki ameduaa kwamba bwana, jana tu alikuwa mzima, na maana ndani ya masaa kama 7 tu tayari mtu akapoteza uhai. Watu wanasema nini shida, nini tatizo, chanzo ni nini, ajali au nini? Unajua zile. Sasa hapa kupitia akaunti ya Diamond Platnumz kwenye Insta story kule ameposti picha. Hii ni picha ilikuwa ya LEMUTUZ. Alikuwa naona hapa alikuwa amelazwa, nadhani ni kipindi cha nyuma alikuwa amelazwa, alafu na hapa Diamond Platnumz alikuwa ameenda kumtembelea LEMUTUZ, alafu hapa tu Diamond Platnumz akaja akaandika kwa uchungu na maumivu makubwa, anasema what a heart broken here, kwamba bwana ni mwaka fulani hivi wa kuhuzunisha sana moyo. Mwaka fulani ambao Diamond Platnumz akapoteza wasanii wenzake ambao pia wote ameshafanya nao kazi, AKA amepoteza pia nani huyu, sahau jina, msanii wa mapiano kutoka South Africa. Mambo ni mengi kweli kweli, unaona bwana. Kwa pia amepoteza huyu mzee ambaye pia alikuwa anafahamiana. Kwa anasema ni mwaka fulani wa kuhuzunisha sana moyo, mwaka fulani hivi ambao kiukweli watu wengi wamepata mapigo tofauti tofauti, wamepoteza ndugu jamaa na marafiki. So baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa ameposti, nataka hapa nikupitishe kwa watu mbalimbali tuweze kuona komenti zao mbalimbali, watu wameweza kusema nini kuhusiana na hiki kifo cha LEMUTUZ. Imekuwa ni ghafla sana, watu wengi mno wanashangaa bwana, watu wanasema bwana hapa kifo kifo kifo, ndio maana wanasema kifo ni kama vile ibada, ni kutukumbusha kwamba bwana duniani hapa sisi sote ni wapitaji tu. Cha msingi tumtegemee sana Mwenyezi Mungu na kuishi katika misingi zile ambazo maandiko matakatifu yametutaka pande zote, Wakristo pamoja na Waislamu, Marastafari, yani wanani wote, maanake wanatakiwa tuishi katika misingi ya kidini. Misingi ya kidini ndo itatufaa zaidi kuliko kuishi kidunia. Huyu hapa anasema kwamba ndugu zangu, laiti kama mngeonyeshwa kuzimu zilipo roho za waliokufa bila kuishi maisha yao kwa ajili ya Kristo Yesu, anasema mngebadilika wote na mngetamani msipoteze hata dakika moja bila kuishi kwa ajili ya Yesu Kristo. Anasema kwamba sema yamefichwa machoni mwetu, kwenye macho ya damu na nyama. Anasema uzima, utajiri, uzuri ulionao usikupe kiburi. Anasema kwamba turejee na tumwabudu Mwenyezi Mungu, ukweli na uzima. Anasema tubuni, tuamini sote ili tusalimike. Okay. Akaja akasema Boma ye, rest in peace mwamba, tutakumisi maisha yetu yote. Anasema kwamba picha za 5 star. Akaja akasema kwamba leo yeye, kesho mimi na wewe, Allah tujalie mwisho mwema. Akaja akasema kwamba boma ye Liwanza, nimesikitika sana ise na huu msiba da. Anasema kwamba Lemubebezi umeniachaje jamani da. Anasema nguo na ghafla sana mzee. Akaja akasema kiukweli nimeamini kifo ni fumbo. Akaja akasema da, rest in peace boma ye Liwanza, Mungu kwamba Mungu akulaze mahali pema peponi, umeacha wajane wengi sana. Akaja akasema kwamba jamani LEMUTUZ. Akaja akasema Mbebezi ulale salama ise, kwa sababu kwamba LEMUTUZ ni kweli umefariki au ni uzushi tu? Akaja akasema hivi ni kweli kafa Lembebezi da. Akaja akasema Mungu nifundishe kuzihesabu siku zetu, rest in peace boma ye, boma Liwanza. Akaja akasema kwamba hivi kweli amefariki huyu jia ja. Akaja akasema kwamba mbona aliposti kwamba mbona aliposti picha ya mdada masaa 12 yaliyopita, ni kifua au ni moyo tena?
Mungu ana siri sana ise. Akaja akasema sasa kafaje tena maskini da. Anasema kwamba mwekyala. Okay. Akaja akasema kuna nini tena jamani, rest in peace LEMUTUZ. Akaja akasema pia kwamba rest in peace Boma ye Boma Liwanza, mzee wa Totos. Naona bwana. So huyo mwingine akaja akasema tuishi kwa kupendana na kutendeana mema na tusikubali kuwa chanzo cha kuharibu furaha ya mwingine. Kwani uhai ni mfupi sana jamani. Maisha yamekuwa ni mafupi sana. Ala tujalie hatima njema yenye heri na sisi atufundishe tukiwa tumetubia kwamba na sisi atufishe tukiwa tumetubia kwake. Anasema kwamba Mola wetu aise, kifo ni fumbo kubwa jamani. LEMUTUZ, Mungu amjalie heri nyingi huko aendako. Rest in peace brother. Akaja akasema kabisa mpenzi, Mungu atusamee na tujalie kifo, na tujalie tutende mema kabla kifo. Akaja akasema kwamba da Bwana Yesu, kwa sababu kwamba LEMUTUZ jamani. Akaja akasema majuzi tulitangaza kifo cha Membe, kumbe naye yupo njiani. Kifo ni fumbo kubwa. Kwa sababu kwamba rest in peace, Mungu ampumzishe kwa amani. Akaja akasema kwamba na katika ishara zake ni kuwa mbingu na ardhi zimesimama kwa amri yake, kisha atakapo kuiteni mwisho mwito mmoja tu, hapo mtatoka kwenye ardhi. Huyu akaja akasema kwamba oh, rest in peace bro. Anasema kwamba I will miss you so badly. Mwingine pia akaja akasema da, lala salama brother. Huyu akaja akasema rest in peace Boma ye Liwanza, mzee wa Totos. Kwa sababu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwingine pia akaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tuishi kwa kupendana. Inauma sana anapotangulia mtu mkiwa katika magomvi au huna nafasi ya kusafiana nafsi, sijui ana maana gani. So akaja akasema kifo ni fumbo aise, maumivu niliyokuwa nayo, maumivu niliyokuwa nikipata kwa kuchapisha na kudhihirisha kwamba kwa kuchapisha na kumdhalilisha. Anasema kifo ni fumbo aise, maumivu niliyokuwa nikiyapata kwa kuchapisha na kumdhalilisha marehemu dada yangu Milembe, kamwe rana haitawaacha salama, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi na hata serikali haipendi kwa machapisho kama haya. Anasema kwamba na uhakika havikuipendeza. Anasema kwamba sicheki wala sifurahii, lakini nijaribu kuwa mnavaa viatu vya watu, mnawakera na kuwadhalilisha. Rest in peace LEMUTUZ. Do.